Asante Ruiru oye! Ngai no mwega Endashode. Asanteni sana kunikaribisha hapa. Vile Mheshimiwa Kalonzo amesema, mimi ni wakili. Wengi mlijua nikiwa waziri, lakini nimekuwa pia waziri wa mwisho wa haki na masuala ya katiba. Kila taifa lina katiba yao kulinda haki za wananchi wake. Siku ya Jumatatu tarehe 20 hapa bara la Afrika, kule bara Europa na mabara zingine zote, mutaona maandamano, watu wakiandamana kwa ajili ya haki yao. Afrika Kusini, mji wa Pretoria, kutakuwa na maandamano makubwa. Tunisia, Nigeria, kule Senegal kutakuwa na maandamano. Kenya, muko tayari? Ninyi hapa Ruiru leo muko na watu wamekuwa wanatetea wananchi wa Kenya. Huyu Raila Odinga ndio amepigania sana katiba mpya ya Kenya, kweli si kweli? Na hiyo katiba inawapa haki kwa kipengee cha 43. Mkenya yeyote asilale njaa, awe na makao mazuri, akae kwa usalama na watoto wake, apate matibabu sawa sawa. Kipengee cha 21 pia cha hiyo katiba kinasema ya kwamba serikali yoyote, iwe serikali ya Kenya Kwanza ama serikali ya Azimio, ikishindwa kutekeleza haki hizo, lazima wananchi waitoe mara moja. Tuko pamoja? Biblia yasema ninyi ndio chumvi ya ulimwengu. Chumvi ikipoteza makali yake haina maana yoyote, itupwe nje ikuwe kama mchanga wa bahari. Tuko pamoja? Serikali ndio chumvi ya Kenya hii, na kama serikali imeshindwa kulinda wewe mwananchi wa Ruiru, unakufa njaa hapo. Kama imeshindwa, stima imepandishwa, wewe unafungiwa rent, mtoto wako ako nyumbani, unga ndio hiyo imepanda. Hiyo serikali ni kama chumvi imepoteza makali yake, haina maana kwako tena. Tuko pamoja watu wa Ruiru? Hiyo ndio sababu tunasema Jumatatu muje twende tuambie Bwana Ruto ukweli. Sisi Kiambu County tumetembea Kenya yote. Huu ni mkutano wetu wa 20. Tarehe 20 tukienda kuandamana kule, tumeenda kote, tumeandamana kwa amani. Ni hapa Kiambu County peke yake ndio leo tumepigwa tear gas. Wanapiga Prime Minister, second Prime Minister wa Kenya tear gas. Wanapiga the 10th Vice President wa Kenya Kalonzo Musyoka tear gas. Wanapiga Minister wa Justice Karua na Minister wa Defense yule amesimamia majeshi yote Kenya. Sio polisi, majeshi bwana. Alafu wananipiga tear gas. Hiyo ni ungwana kweli bwana? Lakini nimejiuliza ni kwa nini hapa Kiambu peke yake ndio tumepigwa tear gas. Ati kuna majamaa wanasema ati Kiambu hapa ni ya Kenya Kwanza, tusikanyage hapa. Kiambu ni Kenya, si Kenya. Baba na mama walitaka waunde serikali watetee ninyi wa Kenya, na hakuna baba ama mama atasikia watoto wake wanalia na anyamaze tu. Si lazima aende angalie watoto wanalia nini. Sasa hao wanatupiga tear gas ati tusikuje Kiambu tuambie ukweli. Na wauliza Kiambu, unga umepanda au hujapanda? Stima imepanda haijapanda? Mafuta wanaboda imepanda haijapanda? Ati hawataki tuseme mambo haya, tuseme tusiseme? Walikuja hapa wakawadanganya watu wa Kiambu, watu wataunda serikali ya mama mboga na hasla. Watu wa Kiambu waliunda baraza la mawaziri watu 22. Kuna mwanabodaboda hapo? Waliunda serikali ya ma PSS 50. Kuna mama mboga hata mmoja hapo? Jana wameunda ile ya CASS, manaibu wa mawaziri 50. Haki ya Mungu, umeona mtu wa mkokoteni hapo? Kuna hasla yoyote hapo? Basi waliwahadaa ama hawakuwahadaa? Wanasema ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Jumatatu mjitokeze vile watajitokeza Afrika Kusini, kule Senegali, twende tuambie Ruto, usiposhukisha unga, Ruto must. Asiposhukisha bei ya unga, Ruto must. Asiposhukisha bei ya mafuta, Ruto must. Asiposhukisha stima, Ruto must. Wangapi wanasema tutatembea pamoja?
Wacha niwaletee ndugu yangu Wajackoyah.